Ndio kazi ya uongozi pia. Hata pale ambapo tunakabiliana na changamoto nzito, lazima tupeane moyo, tusikatishane tamaa. Sasa mimi nimemaliza hotuba yangu, niseme nini? Kila kitu kiko tayari. Vigelegele nimevisikia, mikono nimeiona. Ushindi uko mbele yetu. Tunawachapa kwenye serikali za mitaa, vitongoji vyote, mitaa yote, vijiji vyote. Halafu tunakunja nne hivi, tunawasubiri mwaka kesho.
Sema yote.
Wanaotaka kuijua CCM mpya wajiandae kuiona. Na Dodoma ndio mliongoza mwaka 2015 kwa Tanzania bara. Sasa nawashindanisha na majiji, kwa sababu na nyinyi ni jiji pia. Majiji ya Arusha, Mbeya, Mwanza, Dar es Salaam ilikuwa kwenye mkia 2015, Tanga na nyinyi Dodoma. Majiji sita. Dar es Salaam nimefanya ziara na mwezi wa 8 naenda kuambia kwamba nyie mlikuwa mkiani 2015, sasa nitaisoma namba. Dodoma wako tayari, nimetesti mitambo inafanya kazi. Nimesema hivyo hivyo Arusha. Na kule Arusha kuna uwezekano hata halmashauri ya Karatu tukaichukua, kwa sababu tuna idadi kubwa ya madiwani mpaka tunavyozungumza. Halmashauri ya Monduli imesharudi CCM. Longido imesharudi CCM. Jimbo la Monduli limesharudi CCM. Simanjiro imesharudi CCM. Babati mjini imerudi CCM. Jimbo la Serengeti limesharudi CCM na halmashauri yake imerudi. Ukerewe jimbo limesharudi CCM. Liwale limesharudi CCM. Ukonga limesharudi CCM na mbunge wake sasa hivi ni naibu waziri. Temeke imesharudi CCM. Kinondoni imesharudi CCM. Siha imesharudi CCM na halmashauri yake. Arumeru imesharudi CCM. Singida Mashariki imesharudi CCM. Na manispaa ya Ilala tunaongoza viti na diwani wa upinzani amejiuzuru na anasema sitaki shida, mimi nataka kuangalia tu CCM inavyopiga vitu. Na ile manispaa tumeshaichukua. Na zaidi ya kata 260 zimerudi CCM. Tumesha testi mitambo. Sasa tuko tayari kwa mashambulizi. Kwa hiyo natuma ujumbe kwa majiji sita: Dodoma, Arusha, Mbeya, Mwanza, Tanga na Dar es Salaam. Dodoma na Arusha sina shaka. Mwanza naenda wiki ijayo kutesti mitambo. Nikitoka huko nitaenda Tanga kutesti mitambo. Halafu nitafunga mitambo ya mwisho kwenye majiji Mbeya. Na Bwana Sugu, kaa mkao wa kula. Na kuja kwako hakuna uchawi, kuna kazi. Hakuna sijui wizi, sijui kupendelewa, sijui nini. Wacheni visingizio, chapa kazi ya siasa, mpate dawa yenyewe iingie mpone. Hiyo ndio CCM mpya.
Lakini ni vizuri tukahamasisha Watanzania wengi kushiriki katika uchaguzi. Wengi, ikiwezekana wote wenye umri wa kupiga kura. Siku ya kupiga kura kiwe kishindo. Siku hiyo iwe ni ya shukrani kwa kiongozi wetu na rais wetu. Na mwaka huu tunafanya serikali za mitaa uchaguzi wake tukiadhimisha miaka 20 ya kifo cha baba wa taifa. Tupige kura kuishindisha CCM kama namna ya kumkumbuka muasisi wa chama chetu. Hii ni kazi yake, ni matokeo ya malezi yake, nchi yake aliyoiasisi na kuipigania. Bado Watanzania wako wamoja chini ya CCM. Rushwa haina nafasi katika nchi yetu chini ya CCM. Amani ya nchi yetu bado ni ile ile. Tuna uhusiano na majirani zetu wote. Nchi yetu inajilisha, inasomesha watoto wake, inaimarisha huduma za afya, inajenga miundombinu ya aina zote. Mwaka huu pia tupige kura kama njia ya kuenzi kazi aliyoifanya baba wa taifa Mwalimu Nyerere alipoasisi TANU na Mzee Karume alipoasisi Afro Shirazi. Vyama hivi baada ya kuungana vimetoa chombo, vimejenga chombo cha uongozi kisichotetereka. Na mimi nadhani wasanii sasa mtunge wimbo maalum wa kumkumbuka baba wa taifa miaka 20 baada ya kifo chake, na kupima hatua ya maendeleo tuliyofikia tangu mwaka 99 alipoaga dunia. Mambo mangapi tumeyafanya? Mwenyekiti amejaribu kuyasema kwa Udodoma peke yake, mbunge wetu kasema kwa Chamwino peke yake, na kwa sababu ni mbunge na wabunge ni viongozi wa kitaifa, kagusa tena miradi ya kitaifa. Tuseme, lakini tujitokeze kupiga kura. Kwa hiyo nawaomba, muda ukifika, tume ya uchaguzi ikapita kuhuisha taarifa za wapiga kura kwenye daftari la kudumu la wapiga kura na kusajili wapiga kura wapya, hasa vijana. Jitokezeni kwa wingi, kwa sababu kura yako ni kadi yako. Kama huna kadi ya kupiga kura, huwezi kupiga kura. Vijana mpo, na tumeshawaelekeza umoja wa vijana. Kazi ya kuhamasisha vijana wapiga kura wapya ni kazi ya umoja wa vijana. Piteni kwenye mashule, kwenye vyuo, kwenye mitaa na vijiwe, sambazeni ujumbe, kuweni na ratiba, sambaza ratiba. Ipo ratiba mkoa kwa mkoa, na ofisi zote za chama nchi nzima ziwe na ratiba ya kuboresha daftari la kupiga kura. Mkurugenzi yuko hapa, wapeni hiyo ratiba. Wakurugenzi wote nchi nzima na wakuu wa wilaya nchi nzima, toeni hizo ratiba, kila mtu awe nayo, ajue ni lini tume itafika katika mkoa wake na baadaye katika wilaya yake na katika vituo vyake vya kupiga kura. Sambazeni ujumbe huo ili tuwe na wapiga kura wengi, kwa sababu ni haki yetu sote. Na siku ya kupiga kura tutawaelezana hivyo hivyo, wajitokeze kupiga kura. Uandikishaji wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa, taarifa zake zifike, ratiba yake isambazwe, kila mmoja apate. Ofisi za chama ni ofisi za umma, vyama vyote vipewe.
Hata visivyo na ofisi kama hizi, wapeni, wataweka kwenye pikapu vyao na mifuko yao na kwenye pikipiki zao kama wanazo.
Pikipiki zao.
Wengine wawekeni kwenye mitandao, kwa sababu wanapenda sana kukaa kwenye mitandao. Kwa CCM watoeni kwa viongozi, kwa sababu CCM ina safu ya uongozi kuanzia kwa balozi mpaka kwa mwenyekiti wa taifa. Tunataka nyenzo hizo za taarifa zifike. Ratiba za uchaguzi wa serikali za mitaa zifike kwa kila Mtanzania. Ratiba za kujiandikisha na kuboresha daftari zifike kwa kila Mtanzania. Kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa zipo, zisambae kila mahala. Kanuni za uteuzi za CCM zimeshapitishwa na halmashauri kuu, mwenyekiti yuko hapa, zifike kila ofisi. Na katika CCM sisi tuna tamko pia la uchaguzi wa serikali za mitaa. Halmashauri kuu amepitisha hilo tamko, lifike kila ofisi, na nitafanya ukaguzi wa kushtukiza pia. Nikienda popote nikakuta hazipo, katibu wa mkoa, wewe saizi yangu, na wewe utahangaika na makatibu wako wa wilaya, na wenyewe watahangaika na makatibu wao wa kata, na wakata watahangaika na matawi. Mimi ni rungu kutoka juu. Kama tulivyojenga hospitali na mabarabara, hivyo hivyo tuchangamkie mchakato wa uchaguzi, kwa sababu ndio unaotupa uhalali wa kisiasa wa kuongoza. Na CCM ukitaka kuichokoza au kuipima wakati wa uchaguzi, ndio mtawa.